Okay, today we are going to learn about numbers, but this area is somehow different. Leo tunaenda kujifunza kuhusu namba, lakini leo tunaenda kushughulika na swala linaloitwa factors. Factors. Factor kwa maana ya kawaida ni kama kisababishi, lakini kwa leo tunaenda kujifunza vijenzi vya namba, namba zinazounda namba nyingine. Tunaweza tukasema namba kwa mfano tano unaweza ukaipata kwa kuzidisha tano mara moja, unaweza ukapata tano. Kwa tunaenda kuangalia namba zinazounda namba, factors. So factors of numbers. So how we go? The way we are going to check the factors. Mfano ukipewa namba sita ukaambiwa write factors of six au list factors of six. List manake ainisha, ziandike hapo namba zinazounda sita. Sita ukiangalia kwa makini ni namba gani ukizidisha ukizidisha unapata sita. Ukiangalia kwa makini tunaanza na moja mara sita unapata ngapi? Sita. Kwa hiyo moja na sita ni factors za sita. Ukija ukiangalia kwa makini pia mbili mara tatu, mbili mara tatu unapata tena ngapi? Sita. Kwa hiyo mbili na tatu nazo ni factors za sita. Kwa hiyo sasa basi, kumbe tumepata factors za sita ambazo ni moja, mbili, tatu pamoja na sita yenyewe. Hizo ndo factors za sita. Twende namba nyingine, namba nane. Tuangalie factors of 8. List down factors of 8. Andika factors za namba nane. Namba nane ukiangalia kwa makini ili upate namba nane, ni namba gani na namba gani ukizizidisha unapata namba nane? Ya kwanza ni moja mara nane. Kwa hiyo moja na nane ni factors zinazounda nane. Lakini ukija nane inapatikana pia kwa mbili mara nne, mbili mara nne. Kwa hiyo tena hiyo ninayo mbili na nne nazo ni factors za nane. Kwa hiyo factors za nane ni moja, mbili, nne na nane yenyewe. Twende mfano mwingine, factors za kumi. Namba ambazo ukizizidisha kwa namba fulani zinakupa kumi. Hivyo ndo vijenzi vya namba kumi. Factors of 10 ni nani na nani? Tunaanza moja na kumi, ukizidisha unapata kumi. Kwa hiyo moja ni factor ya kumi na kumi yenyewe nayo ni factor ya kumi. Lakini pia ukiangalia tena kwa makini ni mbili mara tano. Kwa hiyo mbili mara tano unapata kumi. Kwa hiyo mbili ni factor ya kumi na tano nayo ni factor ya kumi. Kwa hiyo factors of 10 is 1, 2, 5 and 10. Ehe. Je, factors za ishirini ni zipi? Fanya zoezi hili uandike factors za ishirini. Ni namba gani ukizidisha kwa namba nyingine unapata ishirini? Ziandike hapo factors za ishirini zote. Thank you. Jifunze kuandika factors za namba, vijenzi vya namba, maana ni somo la msingi. Katika somo lijalo tutazidi kuangalia factors za namba zaidi.